Ladies and gentlemen.
What you're about to experience is a brand new vibe.
Test, test.
World, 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 world. This is Mambo Mseto. Willy M. Tuva.
Check it out.
They call me Willy M. Tuva.
Radio Citizen Number 1.
Mseto.
Mtanisamehe sana. Naingia kwenye Instagram, kama hujaingia unaweza ukanifollow.
Hey, Flash cheza nyimbo.
Ingia kwenye Instagram, follow Bahati Kenya. Andika hapo Bahati Kenya kwenye Instagram, follow. Utakutana na picha amepost hapo, picha yangu mimi na yeye na Flash tukiwa studio. Picha nyingine amepost akiwa na Mr. Seed kuhusu lile janga ambalo amekuja kufanya. Picha nyingine pia yuko na Mr. Seed. Nyingine sasa picha ya nne iko na likes 11,115. Amepost picha akiwa na binti fulani amemshika bega. Binti mweupe ana rangi, alafu amejishika kiuno. Ameandika, "This is the year of seeking God. Who's complaining about me having a prayer partner? Explain." Huyu tunamuona kwenye picha yako umemtupia kwenye Instagram.
Prayer partner huyo.
Prayer partner. Hebu tueleweshe hapa ndipo pale ulipomwambia Jemima kwamba nitakualika harusi. Anaitwaje kwanza?
Time itafika. Sure.
Yaitwaje huyo binti?
Anaitwa D.
Anaitwa D. Kuna D nyingi, kuna Diamond, Diana.
Diana.
So tuseme kwamba hapa ndipo ulipotulia hapa.
Tuseme.
Haya, nakuuliza, huyu ndo mchumba wako? Huyu
Unajua bado, time bado.
binti ndiye mchumba wako huyu?
Time bado. Unajua sababu watu wamereact hivyo ni kwa nini? Mzazi. Sababu sijawahi post any binti, any female, unaelewa?
Prayer female.
Na kwa hivyo kila mtu amekuwa akijiuliza, but when the time comes nitajibu.
Bahati, acha tuseme tutue wa kweli. Wewe umepitisha umri wa miaka 20. Sasa hivi ulibalehe miaka mingi sana iliyopita, na ni wazi kwamba umefikia umri ambapo unafaa kuwa umetongozwa ukachumbia kwa njia ya haki na ukawa na mpenzi.
Unasema it's time.
Tangaza tu wazi wazi leo, sema kama ndiye huyu mchumbiwa ama ni mchumba, tangaza tujue.
No, time itakuja.
Hapana, na umemweka hapo akasema prayer partner inamaanisha nini?
Mtu tunasaidiana kuomba.
Si unasaidiana hata watu ambao kanisani? Mr. Seed, Flash, Mzade.
Tunasaidiana kuomba. Unajua prayer partners wanaweza kuwa wengi, lakini ni vile tu huyu ndio alishika attention.
So huwa mnaomba naye nyumbani kwenye nyumbani kwako, pembe nne za ukuta, nyumbani kwako.
Fellowship, Studio.
Okay. So mbona inakuwa ngumu kuweza kutangaza kama huyu ndiye mchumbiwa?
Sababu ikifika, wakati ukifika.
Okay, so sasa hivi mimi naweza sema hivi, Huyu huenda ikawa ndo mke, huenda ikawa, nimesitumia neno huenda ikawa ndo mchumba mtarajiwa wa Bahati, anaitwa Diana.
Au usiseme,
He's lucky kuona princess ka Diana. Huyu ni queen lakini. Anyway, by the way, she's a very nice prayer partner wako.
Prayer partner. Thank you.
Naomba uniambie baadhi ya vitu ambavyo mkiwa pamoja huwa mnafanya na kuomba labda ama kuvizungumzia mkiwa pamoja kwenye pembe nne za ukuta.
Kuhusu life, advice za investments na pia ni mtu God fearing.
That's very good.
Yeah.
Wewe unamshika bega hivi wakati mnaongea ama wewe yuko kule na wewe uko upande wa pili?
Kule pembeni.
Anyway, leo Bahati amekuja hapa kwa ajili ya kuweza kutambulisha kazi yake mpya yeye na Mr. Seed. Stand by.
Kumbe.
Tutakaporudi tunakuja kuizungumzia kazi, tutakuja pamoja na Mr. Seed. So naomba usiondoke na usahau.
Ongezea kidogo kidogo.
Usahau tutakuja kuitambulisha.
Unakuja?
Yeah, stand by.
Kumbe.
Rocking your radio.
This is Mambo Mseto. Keep it locked.